Leo nimekuletea risala fupi iliyosomwa na Wonder Chibalonza Elisha Murili. Risala hii ilisomwa katika uzinduzi wa Angela Chibalonza Foundation, ambapo foundation hii itakuwa ikijihusisha na watoto wadogo walioachwa na mama zao baada ya kufariki. Kama unavyofahamu, Wonder Chibalonza aliachwa na mama yake akiwa na miezi 9 tu ndipo mama yake alifariki. Lakini usichokifahamu, katika foundation hii Wonder Chibalonza ndiye msimamizi mkuu. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata ujumbe kila tuwekapo ujumbe katika ukurasa huu. Jina langu ni Isaac Apolinari Mwangailo. Karibu. Wonder Chibalonza alianza kwa kusema, mabibi na mabwana, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Wonder Chibalonza Elisha Murili. Leo ni siku yangu ya pekee katika maisha yangu. Kwanza napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii ya leo iliyojaa utukufu. Pia napenda kuwashukuru watu wote mliofika hapa kwa ajili ya kukumbuka kazi alizofanya mama yangu Angela Chibalonza. Mama yangu Angela Chibalonza alikuwa kipenzi cha watu. Mwenyezi Mungu alimpa kipawa cha uimbaji na watu wengi walibarikiwa na nyimbo zake. Na mpaka leo nyimbo zake zinaendelea kuwa baraka kwenye maisha ya wengi. Mimi ni mtoto wa pekee wa Angela Chibalonza. Mama yangu aliniacha nikiwa na umri wa miezi 9. Sina hata kumbukumbu ya kuijua sura ya mama yangu, zaidi ya kuona picha zake pamoja na video zake. Hata kunyonya nilikuwa sijamaliza. Kusema ukweli, hakuna mtu aliyetamani kuachwa na mama yake. Hata mtu mzima mama yake akiwa anaumwa, ni maombi yake kwa Mungu amponye mama yake. Hakuna mtu anayependa akiona mama yake anakufa. Hata akiwa mzee vipi, hatopenda kuona mama yake anakufa. Kusema ukweli, mama yangu aliniacha nikiwa bado nahitaji mapenzi yake. Naamini wote mnajua ni uchungu kiasi gani mama kufariki na kumwacha mtoto angali mdogo. Nilikuwa nikihadithiwa na baba yangu pamoja na ndugu wa baba yangu. Hii ilikuwa ngumu sana kwa baba yangu kukubali kwamba mke wake amekufa na amemwachia mtoto mdogo. Nilipata kuambiwa kwamba baada ya msiba wa mama, baba alitaka kuacha huduma ya Mungu, kwa maana kwake ilikuwa ni mshtuko mkubwa sana. Kusema ukweli, mama yangu alikuwa baraka sana kwenye huduma ya baba, na kila mahali alipokuwa akienda kuhubiri baba, mama yangu alikuwepo pale kuhakikisha vipindi vya sifa na kuabudu vinaenda vizuri. Kwa hiyo kifo chake kilisababishwa baba yangu kushindwa kuelewa ni kwa nini Mungu amemchukua mke wake wakati anajua mke wake ni msaada mkubwa ndani ya huduma aliyoiweka ndani yake. Lakini tukio hili la kukumbuka kazi alizofanya mama yangu linaambatana na tukio la uzinduzi wa Angela Chibalonza Foundation. Nilimuomba sana baba yangu aweze kunisaidia ili niweze kusimama na watoto walioachwa na wazazi wao. Na leo hii ndugu zangu, nazindua hii foundation kwa moyo mmoja na kwa moyo wangu wote. Na ninaomba Mungu aweze kunisaidia ili niweze kusimama na hii foundation. Kupata sapoti kutoka kwa baba yangu na kwa watu wanaoguswa na watoto wadogo wanaoachwa na mama zao baada ya kufariki. Naamini foundation hii itasonga mbele. Siwezi kusema mengi, ila nashukuru sana kwa wote walioshiriki kunilea mpaka nilipofikia ninaweza kujitambua. Siwezi kuwataja wote, ila shukurani zangu za dhati zimwendee baba yangu kipenzi, maana you are the best dad and I wish to hug you and I love you so much daddy. Na kuna wengine wawili, maana Mungu amewatumia kwa upekee kwa kunifanya hivi nilivyo. Wa kwanza ni mama yangu mlezi Maggie Murili. Wa pili ni shangazi yangu. Mungu awabariki sana. Leo hii ninaomba mupokee kidogo kama ishara ya upendo kutoka kwangu. Mungu awabariki sana. Mtazamaji wa Gospel Hub Media, na hii ndiyo ilikuwa risala fupi ambayo iliwatoa watu machozi. Risala hii ilisomwa na mtoto wa Angela Chibalonza katika uzinduzi wa Angela Chibalonza Foundation. Usisahau kucomment, kusubscribe channel hii, Kwa taarifa zaidi. Jina langu ni Isaac Apolinari Mwangailo. Asante kwa kunifuatilia.